Kutokea mkoani Arusha inahusiana na nguvu za ATOMIC. Habari hii inaripotiwa na Korumba Raskole Babas. Naibu waziri wa elimu nchini Mheshimiwa Kipanga Juma Omary amefanya ziara katika makao makuu ya nguvu za ATOMIC nchini yaliyopo mkoani Arusha na kuzungumza na wafanyakazi wa taasisi hiyo na kukagua miundombinu ya taasisi hiyo ikiwemo ujenzi wa maabara mpya ya kisasa itakayogharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa taasisi yetu hii, wa tume yetu ya nguvu za ATOMIC ukiongozwa na profesa hapa kwa usimamizi mahiri na usimamizi wa karibu wa miradi yetu hii. Nyuma ya jengo hili tuna maabara ambayo tumeitembelea, zaidi ya bilioni 2.38 zimetumika kwenye phase 1. Na kwenye jengo letu hili kama nilivyozungumza ni zaidi ya bilioni 10.4 zinatarajiwa kutumika mpaka litakapokuwa limekamilika. Lengo kuu ni kuhakikisha kwanza miradi hii inakamilika kwa wakati ili basi ile tija ambayo tumeikusudia kama taifa iweze kupatikana. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imeenda kwenye uchumi wa kati, uchumi ambao unatarajia na kutegemea facility au manpower ya vijana au ya jamii ambayo yenye kuelimika katika kila sekta. Na sekta mojawapo ambayo ni muhimu katika uchochezi wa uchumi wa nchi ni sekta hii ya miundombinu ya mionzi ambayo inatumika katika maeneo mengi sana. Kama tulipata kuona au mmepata kuona katika maeneo ambayo tumepita kwenye mahospitali yetu, teknolojia inayotumika kwenye kutibu baadhi ya magonjwa ni ile ya kutumia x-ray, lakini maeneo mengine ya pale kwenye taasisi zetu za kansa nazo vile vile wanatumia mionzi ya aina mbalimbali. Sasa kuweza kuratibu namna gani ya matumizi ya mionzi hiyo ni lazima tuwe na vituo kama hivi. Lakini tunafahamu kwenye sekta ya madini kuna mionzi ambayo inatumika na maeneo mengine mengi ambayo ya uzalishaji katika mashamba, kilimo, afya, katika ujenzi wa mabarabara na vitu vingine, matumizi ya mionzi hatuwezi kuiepuka. Sasa kama taifa ni lazima tuweze kuweka mikakati endelevu na mikakati yakini kabisa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza kituo cha kuweza kufanya elimu ya kutoa elimu au kutoa taaluma kwa Watanzania ambao watatumika kwenye maeneo hayo ili sasa tuweze kupata tija ile ambayo iliyokusudiwa. Tukawe na ownership ya majukumu yetu haya, twende tukawe ownership ya miradi yetu hii ambayo tunayoifanya, tuwe na ownership ya pamoja kwamba hiki hapa ni chetu sisi kama Watanzania, tujivunie taifa letu. Lakini la pili, tuwe na common understanding, uelewa wa pamoja. Tuhakikishe kwamba hata akiondoka leo profesa hapa, sisi wengine the rest of the team, management team, tunajua kitu gani ambacho kinachoendelea. Na hii haiwezi kufanyika bila kuhakikisha kwamba tunatengeneza ushirikiano, bila kuhakikisha kwamba tunakuwa na mshikamano. Waarabu wana msemo wao, wanawaga wanapenda kuutumia sana. Na mimi napenda ni useme hapa leo. Profesa, sijui kama umesoma kidogo Kiarabu, lakini nadhani hapa nimeona kuna watu wengine wana nini za Kiarabu Arabu, si ndio? Waarabu wanasema hatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Sawa, iko ni Kiarabu ndugu zangu. Shikamaneni, muwe kitu kimoja, wala msiwe makundi makundi. Huko kwenye Kiswahili tuna maneno mengi, sio? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, kidole kimoja hakivunji chawa. Yaani kuna maneno mengi, lakini Waarabu kule wakasema tu wao shikamaneni, muwe kitu kimoja, wala msiwe makundi makundi. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zanguni tushirikiane. Kama tukimwona profesa hapo anakosea kosea kwamba anatutenga tenga kwenye baadhi ya maneno, sema waziri alisema tufanye nini? Tushirikiane. Katika kushirikiana mtatengeneza ownership, lakini vile vile mtatengeneza ile awareness kwamba mtakuwa na common understanding katika shughuli zetu hizi tunazozifanya hapa za kila siku. Kwa hiyo kwa ufupi ndugu zanguni, niseme tu leo nimefurahi kufika TAEC, nilikuwa sijawahi kufika nikiwa kama naibu waziri wa elimu, nimefarijika sana. Niwapongeze kwa shughuli kubwa ambayo mnayofanya kwa maslahi mapana kusema kweli ya taifa yetu. Uwepo wa kituo hiki hapa ni muhimu sana. Shughuli ambazo zinazofanyika hapa ni shughuli muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Sasa baada ya kusema hivyo, kwa ufupi kabisa, inawezekana kwenye taarifa hii baadhi ya vitu profesa ameviskip.
Naye mkurugenzi mkuu wa nguvu za ATOMIC nchini Profesa Lazaro Busagala amemweleza naibu waziri baadhi ya mafanikio ya uwepo wa taasisi hiyo nchini.
Baadhi ya mafanikio tulionayo hadi sasa yaliyopatikana. Kwanza, tumeendelea kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Matumizi hayo sasa hivi yako katika afya, utafiti, Elimu, kilimo, mifugo, maji, viwanda, ujenzi, lakini pamoja na ukaguzi wa usalama wa mizigo. Na mpaka sasa hivi tuna vituo zaidi ya 1000, viko 1068 ambavyo vinatumia mionzi. Kwenye afya ndio eneo kubwa zaidi ambalo linatumia mionzi. Maana ni katika hizo 738. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kusimamia eneo la ukaguzi kuhakikisha kwamba kuna usalama wa matumizi ya mionzi, kufikia mwaka wa fedha ulioisha, yani 2020 21, kumekuwa na ongezeko la asilimia 696 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2015 2016. Hatua hii ni muhimu katika kulinda afya za mazingira na wagonjwa katika nchi yetu. Katika eneo la mafunzo pia tumefanikiwa kuongeza idadi ya wale wanaopata mafunzo hadi kufikia 2000 kwa mwaka kutoka 170 kwa mwaka 2015 2016. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kudhibiti viwango vya mionzi kwenye bidhaa mbalimbali pia tunaendelea na kufanya hii kazi, na hadi sasa tumefanikiwa sana kwa kuongeza bidhaa tunazodhibiti hadi kufikia asilimia 543. Nne, katika eneo la kutoa ufundi pia hili nalo limeongezeka kwa asilimia 470 ukilinganisha na mwaka 2015 2016. Katika eneo la TEHAMA, Mheshimiwa Naibu Waziri, hili limetusaidia sana kuweza kuongeza kasi ya kutoa vibali kwa wakati mfupi. Zamani kabla ya kutumia TEHAMA tulikuwa tunaweza kukaa hadi siku 7 kabla ya kutoa kibali. Lakini sasa hivi ndani ya siku moja kwa wastani, kwa ndani ya miaka miwili tumeweza kutoa kwa asilimia 96 ndani ya siku moja tunatoa vibali hivi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii tena kusema kwamba kwa wale ambao bado wana data za zamani wazifute, kwa sababu sasa hivi tunatoa vibali ndani ya masaa 24 kwa asilimia 96. Na hii maana yake ni kwamba kuna wakati tunatoa kwa asilimia 99. Kuna wakati vituo vingine vinatoa kwa asilimia 100, na takwimu hizo tunazo. Ndio maana kwa average tunapata hizi. Mheshimiwa Naibu Waziri, pia katika kujitangaza katika eneo hili tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Mara nyingi tukisema Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, wanasema oh, ile ni tume ya mionzi, oh, ni tume ya mabomu. Lakini napenda kusema kwamba hili eneo tunaendelea kulifanyia kazi vizuri na imeongezeka kwa asilimia 4152 ukilinganisha na mwaka 2016 2017. Na pia tunaendelea kuwaongezea uwezo watumishi wetu, na eneo hili tumeongeza juhudi kwa asilimia 260. Na pia tunaendelea kuratibu miradi ya kuweza kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Kwa sababu hiyo tumeendelea kuboresha tiba ya saratani na uchunguzi katika hospitali ya Ocean Road na Bugando na katika sekta za kilimo na kuweza kutokomeza magonjwa ambayo yanaweza kuathiriwa na mifugo. Kwa mfano, Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako aliwezesha upatikanaji wa msaada wa mashine ya bilioni 2.4 katika hospitali ya Bugando ambayo Mheshimiwa hayati Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuzindua tarehe 15 Julai 2019. Na pia tumeendelea na kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba vipimo vya uviko 19 vinapatikana kwa urahisi, na kwa sababu hiyo tumehamasisha na kuweza kupata msaada wa milioni 600 kutoka kwenye Shirika la nguvu za atomiki duniani linaitwa IAEA, ambazo vifaa hivyo vina thamani ya milioni 660. Hizo ni maabara ya mionzi ya alfa, maabara ya kupima mionzi ya beta, maabara ya kupima mionzi ya gama, maabara ya kupima mionzi kwenye damu, maabara ya kupima viwango vya metali kwenye sampuli mbalimbali, maabara ya kufanya matengenezo ya vifaa vya mionzi. Kwa sasa hivi pamoja na kwamba tunafanya matengenezo, lakini eneo limebinywa sana na ni finyu sana. Kwa hiyo tukishakamilisha maabara hiyo, sasa tutaweza kufanya kwa nafasi na nzuri zaidi. Lakini pia tuna maabara ya uundaji wa sampuli za kikemikali, yani radiochemistry laboratory. Lakini pia tuna maabara ya kufanyia matengenezo mabaki ya vyanzo vya mionzi, yani radioactive waste conditioning. Manufaa ya maabara hii ni kuongeza uwezo wa usimamizi wa uendelezaji wa matumizi ya teknolojia ya nyuklia, na ili kuimarisha usimamizi wa uchimbaji wa madini kama ambavyo tunajua kwamba tuna madini ya urani mengi tu kwa nchi yetu. Na kukamilika kwa ujenzi huu utaongeza uwezo wa kulinda wananchi, lakini pia utawezesha TAEC kuwa kituo cha umahiri cha kikanda katika nyanja ya sayansi na teknolojia ya nyuklia, pamoja na kuimarisha mafunzo ya udhibiti wa usalama na kinga ya mionzi. Kwa hiyo tunachosema, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba maabara hii katika ukanda wa Afrika Mashariki itakuwa ya kwanza. Katika ukanda wa Afrika ya Kati pia itakuwa ya kwanza. Watu ambao tutaanza kujilinganisha nao ni Afrika Kusini, ndio ambao tutaweza kujilinganisha nao.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.